Kipemba. Ta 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 ta. Akae na mpira Kipemba. Kama swali. Nimemfuata Kipemba na mzee wa Ukerewe. Golikipa Kevin kadaka mchomo wa Mayele. Lakini Kevin mechi na KMC alimpa mtu afunge, atayazungumza yote. Twenzetu.
Haya, Fiston Kalala Mayele mbele ya Kelvin Ingendelesi. Mashabiki wanasubiria kucheka hapa na kutetema. Sasa hivi hata kicheko ni cha mtetemo. Fiston Mayele. Mayele cheza uzuri, mlinda mlango. Wao fanya uokozi wa kiwango cha juu kweli kweli. Amekataa mtetemo wa Fiston Kalala Mayele. Nzuri ndani katikati ya mduara, Salum Ally Kipemba, Idi Bahati Kipagwile, chanja mpira maridadi kweli kweli. Salum Abdallah Chuku. Imenyunyizwa ndani kucheza uzuri sana bado. Oh, mapema Ali Salum Kipemba anawaambia vijana wa Kino Boys, acheni utani, msilete masihara hapa. Mimi ndio Salum Ali Salim Kipemba, nyota wa zamani wa Pamba ya kule Mwanza, kapteni wa zamani wa Coastal Union ya Tanga. Anausukumiza tu ule mpira kwenye kamba, tapo ya viwango. Alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, ilikuwa bao la mapema, na leo tena anafunga katika mchezo dhidi ya KMC. Ali Salum Kipemba. Nurdin Balora ulimtoka mpira ule, Ali Kipemba Salim akaweka mpira kwenye kamba. Aligundua kabisa kwamba vijana walikuwa wanavamia ghala la silaha.
Ebana, niko na Maalim Salum Ali hapa, Salumu Ali Kipemba.
Lazima iwepo, lazima liwepo.
Niko na golikipa alola penalti ya Mayele, kiboko ya Mayele kwa upande mwingine. Yani Mayele penalti yake imedakwa. Shika. Kwanza hongera kwanza.
Asante sana.
Maanake mwanangu umeenda kule kule.
Kweli kweli.
Ba! Alafu una bodi.
Sahihi.
Magolikipa wengi wanakuwa na miili mikubwa hivi Kipemba ni kwa ajili ya position yao. Yaani sijai kuona kipa mimi kijeba.
Wapo mwana mili mifupi, ni wachache, wengi wao na mili mikubwa.
Lakini wachache. Ile penalti wewe, ile penalti uliamua tu uende kushoto au ulisha kuna vitu ulivihisi kwa yule bwana? Maana Mayele ujue Mayele yule.
Kweli. Jambo la kwanza ninaloweza kusema ni mazoezi kutoka kwa mwalimu wangu. Kuna principal alishanifundisha namna ya udakaji wa penati. Ina maana tayari wakati mimi niko pale nilishamuona wakati anachukua mpira kuweka
Yani wewe wakati Mayele anauchukua
mpira kuweka pale kwenye eneo la penati.
kabla hajauweka.
Ndio nishaona macho yake yeye katizama wapi. Ina maana
Kwa hiyo mimi si ndo mchezaji nimepiga penalti.
ndio.
Natoka zangu huko pa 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 pa.
Ndio.
Na uchukua pale mpira chini. Sawa eh?
Ndio.
Ninapouchukua wewe unanitazama hapa au unapenda kuuweka pale?
Mimi natizama macho yako wewe.
Wakati nauchukua, wakati nauweka.
Unauchukua lazima unaangalia golini. Unatafuta
Kwa nikichukua hivi ninachofanya, tunakuja nao huko naangalia.
unaangalia upande watakaopiga wapi wewe.
Kwa maana nikiangalia huko mpaka huyu atapiga huko lazima.
Sasa pale sasa ndo nabaki ufundi wa mpigaji. Anaweza akanidanganya macho kaangalia kule, lakini kuja kupiga akabadilisha.
Baba nilikuwa sijui hiyo rafiki yangu.
Umeona?
Yaani leo umeniambia kitu cha maana sana.
Sio golikipa
Kwa hiyo wapo, lakini watu wengine anauchukua anapiga jicho kushoto lakini
anapiga kule.
Anapiga kulia.
anapiga kulia.
Sasa hapo sasa ndo hesabu za golikipa.
Wapo.
Lakini akishaangalia ameangalia kushoto, kipa akiwa mjanja akipiga kushoto ndo maana unaona kipa anaenda. Kama hajapiga kwa nguvu ama kapiga kwa nguvu, kipa akiwahi kusafiri ule mpira ataucheza. Ndo kilichotokea kwa yule bwana. Na mimi nikawa nishamwangalia, afu nilivyomwangalia mimi sikutaka tena kumtizama. Nilimwangalia mara moja tu.
Au usimwangalie tena.
Nilivyomwangalia mimi Sikudili naye tena, nikadili na ule mpira. Ndo
Ukimwangalia tena madhara yake nini?
ina maana yeye anakupoteza, anakusoma sasa kwamba huyu anacheza na macho yangu mimi.
Anakupoteza.
Na maana ukishamwangalia mara ya kwanza ile kwamba anataka kupiga kulia, unaangalia mpira na miguu yake, step zake zile.
Unaachana naye wewe unaangalia mpira.
Kama anatumia mguu wa kulia, lazima mguu wa kushoto utamalizia, wa kulia unakuja kupiga mpira.
Position, yani position yenu nyinyi inahitaji na usomi zaidi. Yaani golikipa Kipemba sio golikipa.
Ni kweli
Yaani kwa sababu kwanza kuna maka hiyo saikolojia hii.
sahihi.
Kumsoma mtu ni saikolojia. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Penalti umeidaka.
Ndo
Na kwa nini ukuushika kabisa? Yaani kwa nini penalti nyingi makipa wanapenda kutoa? Hata kama mpira hauna nguvu, mara chache sana ukuta kipa kabaki nao.
ile inatokana na kitu kimoja. Walimu wengi wanatufundisha penati ni ya kusevu, sio kuing'ang'ania, kwa sababu mpira unaweza ukapigwa kidogo, lakini ukataka ukechi ukakushinda. Sasa ni bora mimi huu mpira hesabu yako wakati unaondoka, mimi naenda kusevu, kuupiga unaondoka.
Kusevu tu utoke.
Ina maana kama vile mimi nilisevu, mabeki tayari walikuwa tayari pale.
Imesukumwa ndani kule, bado nafasi namna gani ule mpira! Oh! Ali Salum Kipemba anagusa cross matata kweli kweli, ambayo ilipigwa na Salum Abdallah Chuku.
Bana hapa niko na top scorer wa polisi. Maisha haya. Maisha rafiki yangu, maisha yanaenda kasi sana. Bwana Kevi, huyu bwana ni top scorer wa timu yenu.
Naam. Ndio.
Maisha yanaenda kasi sana. Top scorer.
Kila kitu kinawezekana.
Nilikuwa tunabishana hapa na huyu bwana.
Ndio. Ndio.
Nimemwambia lile goli la Yanga Mwamnyeto alikuwa mpira na ubutua, umekugonga ndio umeingia. Karibishia. Anachosema, oh, unajua ile move kwanza nimeanza mimi unajua. Ile move nimeanza mimi.
Ehe.
Nilipiga pale, nikapiga pale, hivi na hivi, nikapiga cross.
Ehe.
Haina shida, lakini mwisho wa siku Mwamnyeto ule mpira alikuwa anafanya nini? Alikuwa sawa win.
Anaokoa.
Ndio.
Ukamgonga huyu bwana.
Ndio.
Huyu bwana ule mpira umemgonga na kaenda kusujudu. Yaani kaenda mpaka kwenye kibendera akafanya ile hivi kabisa. Sasa Kipemba swali langu mimi mmoja. Bwana na Kevi namuuliza huyu bwana.
Ndio.
Sangia ile goli mpaka umeenda kusujudu. Wewe ulikuwa unajua mpira umekugonga.
Ile move alikuwa nayo Rajabu pale katikati.
Sawa.
Rajabu akanipitishia pasi katikati. Nikaichukua mimi nika drive, nika drive, nika drive, nikawapita watu wawili katikati pale ilikuwa.
Kwa Morocco.
Nime drive nikabakiza center back na full back mmoja. Walikuwa kama watu wanne tu wamebaki pale wa nyuma. Ule mpira mimi nikampa winga, winga wetu sisi. Nilipompa winga, kulikuwa kuna distance kati ya Jobu na Bakari. Nilipompa full back wangu mimi, winga wangu mimi nikaingia katikati ya ile distance yao. Yule aniwekee na Jobu.
Ya Bakari na nani?
Alikuwa Jobu afu Bakari nyuma, mimi niko katikati. Sasa mimi nilipompa nikaiomba mbele, tayari nimpigia kelele, nike mbele. Nilipompa sasa katika kunyonga makadirio yake akawa marefu kidogo, akawa amenizidi mimi. Sasa aliponizidi mimi ukamkuta Bakari nyuma yangu. Sasa yeye katika Bakari anapiga, mimi nageuka. Mimi nilikuwa nageuke nimwangalie yule alopata mpira sasa nianze kumzuia pale. Sasa katika kugeuka huyu kapiga mpira, sasa mimi nimeweka mguu hivi mpira ukanigonga kaingia. Sasa kafunga nani? Si nimefunga mimi.
Goli la Kipemba.
Goli langu kwa sababu move nimeanza mwenyewe.
Kweli baba umefunga. Umefunga. Position ambayo mimi nilikuwa nakubali ucheze sasa hivi hauchezi tena. Mwalimu wa polisi ndio alokubadilisha, si ndio hivyo? Una enjoy position unacheza sasa hivi?
Na enjoy kwa sababu kuna kitu anaona naipa timu. Sababu mwalimu ndo anakuona wewe mchezaji. Ndio maana hata ukiangalia kuna wachezaji wengi pia wanabadilishwa badilishwa kutokana na kila mwalimu anayekuja na sehemu unayoenda wewe. Mwalimu kanibadilisha kaniweka pale tunacheza namba 6 wawili, midfielder wawili wa chini. Sasa mimi naongezeka. Pia naona ina faida kwa sababu mpaka sasa hivi naongezeka na goli zangu mbili. Nimeisaidia timu na mimi pia.
Of course. Kwa nini wewe nywele zako style yako ndio hiyo hiyo tu? Kuzitimua timua tu kama vile kipilipili, kama vile hazina afya. Sijawahi kukuona ukibadilisha style yako ya nywele.
Maamuzi yangu ndo katika yani katika kitu ambacho hata wazazi pia walipata tabu ni hichi.
Unapenda mwenyewe. Kwa hiyo wazazi wali tabu kidogo.
Walipata tabu sana lakini wakazoea. Yaani hivi maisha yangu nimeshazoea hivi.
Yaani Mpemba, unajua Kipemba anaonekana msela ujue. Yaani unaonekana msela, unaona kipensi hiko.
Kijunga.
Umpiga kipensi wenyewe meta angalia pensi ya Kevi na pensi yako.
Minjunga. Na mimi si nimeikata. Hii imetoka dukani hivi mtumba hii.
Iko hivi.
Hii iko hivi, hii kwa jinsi.
Lakini yaani ya Kevi kidogo yani kini yako
Ndefu kidogo. Sasa mimi si niko kempo, niko nafuafua nini usafi.
unafufua wapi kwa sababu umetotoa vinyuzi hivi vinyuzi.
Hii sikaikata, ukikata nyuzi lazima zitoke.
Hii unajua ukikata hii, hata hii hapa ikikatwa kidogo inakuwa hivyo.
Hivi vinyuzi vya kutolewa kabisa hata mwenyewe vinyuzi hivi.
Sasa haya ngoja.
Hapana.
Ukikata inatulia bwana hivi bwana. Ukikata inakuwa kama hivi.
Vinyuzi pia vimetoka.
Sinaendelea kutumika.
Hivi ngoja.
Ana vinyambo nyambo mimi nawajua.
Hamna.
Hivi vinyuzi umeona hivi? Hapa penyewe vilikuwepo lakini umetoa. Hata hapo ukitoa hivi hivi.
Anavitoa.
Banki unavuta
Sije kutumia. Kile vicha aina yoyote sigara bangi situmia.
au kwa mruhusiwi banki?
Hamna, si unajua kila mtu na starehe yake. Kama mtu anatumia anatumia.
Kevi, magolikipa wengi sana.
Naam. Ndio.
Asilimia tena wewe usiniogope. Najua utaniogopea, najua.
Siwezi kuongopea.
Utaniogopea, najua bwana, najua bwana.
Siwezi. Sawa.
Magolikipa wa Tanzania asilimia 99.
Ndio.
Mambo yote wanakuwa nayo wao.
Mambo ya nini?
Mizigo yote.
Mizigo kama nini?
Mizigo gani?
Unaanza kuchekacheka huyo.
Ndio tunauliza.
Sina mizigo kama nini?
Makorokoro yote mnakuwa nayo nyinyi, aidha kwenye soksi au siku nyingine mnaliwekaga hapa. Usanifahamu eh? Lakini lazima magolikipa ndo anayepewa mzigo. Wewe usai kubeba ilizi yoyote?
Hapana, mimi mpira huo sichezi. Mimi naamini kwenye mazoezi na Mungu.
Unasemaje? Wewe Kevi unasemaje?
Mpira huo sichezi, naamini kwa Mwenyezi Mungu.
Kevi wewe ilizi ubebi.
Si baby, naamini kwa Mwenyezi Mungu.
Maana yake sasa unakuambia bana Kipemba na Kevi, timu ya polisi hawarogi.
Naam.
Sasa kuna vitu ambavyo unajua,
Si hatujui.
Ajibu, timu ya polisi hawarogi.
Si hatujui vitu hivyo.
kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui. Yaani sisi tunaamini kwenye kitu kimoja.
Si mazoezi.
Kama nyinyi hamjui tafsiri yake timu ya polisi hawafanyi ushirikina.
Ndio.
Sisi tutasema hivyo.
Kwa sababu gani?
Tutasema hivyo maana
Ushirikina hauwezi kufanya bila kushirikisha wachezaji.
si hatuoni.
Sisi tutasema hivyo
Je, timu ya polisi haifanye ushirikina?
Sisi hatujawahi kuona yani vitu kama hivyo.
Si hatujawahi kuona.
Pemba sisi Azam TV tuna video nyingi.
Sawa, hajakataa.
Si hatujawahi kuona sisi.
Hamjawahi kuona?
Ndio tukifanya hivyo.
Hamjawahi kupita geti ambayo sio sahihi?
Geti. Niko kwa polisi sijawahi.
Mimi nikiwa polisi sijawahi kupita geti hilo
Sijawahi. Sijawahi pia.
Kwa hiyo timu ya polisi haijawahi kupita geti tofauti.
wala nikiwa nacheza mimi
Sijawahi.
Wewe ukiwa polisi na wewe ukiwa polisi.
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
sijawahi kufanya kitu hicho wala kushika dawa sijui nini kutupa makorokoro, sijawahi mimi nikiwa timu ya polisi.
Sijawahi kwa kweli.
Serious.
Ndio. Lakini hata huo ushirikina mkubwa
Sasa pointi moja tumepata kwa Kibonde.
Nani?
sawa, lakini
Hata kwa yule mjomba pia tulikuwa tunamfunga pia au tulikuwa tunapata moja.
moja.
Nani?
Sema ya Mwenyezi Mungu. Yule mjomba yule aliponia kwenye nani tunasindana.
Subutu yako.
Yeah.
Subutu yako.
Kweli.
Oh, ni wakuwa hapa. Sasa bwana siku hiyo.
Wale nje wanacheza, ndani wanacheza.
Sawa lakini sawa.
Sawa.
Wale wana sehemu zote, wale wanacheza sehemu zote.
Sisi tunacheza pale tu.
Lakini
Sawa. Goli umejitahidi penalti umedaka.
Ndio.
Goli gani la kipumbavu umefungwa lile? La pili hivi la kwanza?
Nilikwambia miongoni mwa kwenye kamba ule mpira mawe ni kufumba na kufumbua. Kina Boys wanaandika bao la kusawazisha. Mabao kama haya mara nyingi wanasema zero distance return goal.
Mechi ya KMC
Unaongea mechi ya KMC basi.
Amesha KMC eh?
So ya Yanga.
Ilikuwa kweli nachanganya madawa. Ilikuwaje?
ile mpaka leo bado inaniuma mechi ya KMC.
Lakini unajua uzuri nini bwana Kevi eh? Football. Mnaocheza football ni binadamu.
Sahihi.
Hakuna mwanadamu ambaye hafanyi makosa kazini kwake.
Makosa.
Hakuna mwanadamu huyo.
Sahihi.
Kweli kabisa.
Mimi ni mtangazaji. Sometimes nakosea kwenye kazi yangu.
Sahihi.
Kameramani anakosea kwenye kazi yake.
Anakosea.
Dereva ndio hizo ajali unazoziona.
Anakosea.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote ambaye hakosei akiwa kazini kwake. Kwa hiyo nakuelewa vizuri. Kwa hiyo ulikuwa unajiuliza maswali wewe mwenyewe binafsi.
Nilijiuliza maswali lakini
Timing. Yaani pale ukosea timing ni kitu gani pale?
sio niseme Sio kwamba nikosea timing, kwa sababu ule mpira nilivyorejeshewa mimi wakati naupiga mpira umekataa kunyanyuka. Umeona? Lakini
Kwa hiyo ukuuchipu vizuri hivi
ndio haukujaa mguuni kwa ajili ndio unyanyuke.
haukujaa, lakini wakati ule mpira umerudishiwa uliangalia hivi kwenye mbavu hizi,
Fullback wangu hakuwepo, alikuwa tayari juu, ina maana tushashambulia.
wa kushoto alishaondoka
Ndio. Ina maana mpira ulivyorejeshwa huku kanipa center back, kwa sababu center back alikatiza, alishaachwa fullback wa kulia.
na wa kulia ndo kakupa. Ah, ndio ya
Ina maana center back kanirudishia. Wakati anirudishia sasa mimi nataka niondoe ile hatari kwa muda ule, mpira umekataa kunyanyuka. Lakini yote
mwanangu, huwezi amini lile goli mimi liliniuma. Yaani actually kuniuma kwangu nilikuwa na kuhurumia bwana Kevi.
ndio
Yaani mimi, yani sio mimi, watu wengi tu waliingia emotion kwa golikipa
sahihi.
Golikipa.
aliyesababisha. Kwa sababu gani? Nchi yetu tunaifahamu. Hii ndio nchi pekee ambayo watu hawajui mpira.
Ila unaupenda.
Huwezi amini Kevi anza katokea tu. Tena kiongozi kabisa, ni kiongozi kabisa. Akasema ulipewa 500,000. Na message wakati anatumia message mimi nilikuwepo. Yaani kila mtu anatoa ushahidi kabisa.
Ni kweli nchi
Hii nchi ni ngumu kweli. Kwa hiyo ndio maana lile goli wewe bahati mbaya tu, yani bahati mbaya ndio maana ulikupo umeteseka na mawazo nini, lakini mimi nilikuwa nawaza tu yani wewe bora mechi ilikuwa pacha ile
sahihi.
Kweli.
kuliko kufungwa.
Sahihi.
Afu vile vile yule Tony alifunga ile goli eh?
Tungefungwa
Nani Mateo.
Mateo
Mateo ndio Antoni ndio amefunga ile goli.
Mateo, Antoni Mateo.
Vile vile mfungaji alikuwa yuko makini.
sahihi
Kwa hiyo pale ule mpira haukunyanyuka.
haukunyanyuka.
Nilikwambia miongoni mwa kwenye kamba ule mpira mawe.
Bana, katika nchi yetu watu wanaofanya kazi ngumu kuliko watu wengine wote ni watu wanaofanya kazi mochwari na wachezaji mpira. Hao ndio watu ambao hawatakiwi kukosea. Na ndio maana nakwambia bwana Kevi nampongeza, yuko strong kidogo. Kwa sababu lile goli baada ya kufanya vile ingekuwa golikipa mwingine yangemiminika, baki lazima kisaikolojia ingekuwa yuko sawa, yangemiminika. Lakini Kevi anaendelea kusave. Alisave nafasi kama tatu nyingine mbele. Kwa hiyo maana yake yuko strong. Ujasiri uliupata wapi kuendelea kuwa strong kwenye ile mechi na tayari ushafanya mistake ya kibinadamu ya kawaida?
Ujasiri mimi niliupata kwa wachezaji wenzangu baada ya kufanya lile tukio pamoja na walimu wangu. Ilivyofika half time vyumbani waliniambia kwamba hata magolikipa wakubwa duniani wanakosea.
Da, safi sana.
Sasa kinachotakiwa tuliza akili, endelea kuangalia mchezo unaendaje, utafanya vizuri. Ndio nilichoambiwa, nikasikiliza maneno ya walimu na wachezaji wenzangu. Mwisho wa siku mechi imeisha pacha.
Kabla ya Polisi ulikuwa wapi?
Kabla ya Polisi nimecheza Pamba msimu mmoja, nikaja Polisi. Kabla ya Pamba nimecheza Mbao.
Pamba ya Kipemba?
Hapana, Kipemba alikuwa alishaondoka kaenda Coast. Timu ya nyumbani ndio mtu wa Mwanza, kisiwa cha hapana, kisiwa cha Ukerewe.
Wewe ni mtu wa Mwanza? Papa town.
Natokea Ukerewe.
Unasema nini?
Nimefly ulivyoguna.
Unafurahi nini sasa?
Wewe umeguna nini?
Sikuguna.
Yeye.
Wewe kwanza wewe.
Muulize huyu kwa Alianza kucheka nani?
Twende taratibu. Huyu hapajua.
Mimi nafurahi kwa sababu
Akajua ndio.
Ndio. Alianza kucheka nani?
mimi nafurahi kitu kimoja tu. Yaani ulivyoguna wewe ndio mimi nafurahi.
Wewe ulivyoguna ndo huyu kacheka, ndo nataka nijue wewe umeguna nini?
Kwa hiyo mimi nikiguna we kabisa na wewe naye rafiki yangu wewe. Wewe kwa akili yako, yaani mimi nikiguna tu, yaani huyu anachukua cheke.
Huyu kahisi kuna kitu, kwa nini wewe umeguna?
Ni kweli kabisa nyinyi hamjui nimeguna nini? Kweli? Wewe unakwambia huyu anasema hajui anataka nini?
Mimi sijui. Wakacheka huyu, wewe umeguna.
Umetokea wapi?
Ukerewe. Kwa nini wewe umeguna? Nianze na wewe. Kwa nini wewe umeguna?
Wa. Ukerewe.
Ndio.
Lazima uvuke pale maji.
Si kile kisiwa?
Ndio, kisiwani.
Lazima uvuke kidogo.
Usipovuka ndio uchukue ndege tuwe pale.
Mamba kwenye Kisoda si ndo kule?
Asimamba wapo ziwani.
Wewe umezaliwa Ukerewe kabisa, umekulia Ukerewe.
Mamba sa ndio.
Kwa hiyo wewe una jipya kwenye maisha yani. Kwa hiyo timu ya polisi kuna mtu ametoka Wete, kuna mtu ametoka Ukerewe. Maanake Manga kwao Wete huyu.
Ndio.
Na huyu kwao Ukerewe.
Ukerewe.
Visiwa.
Visiwa.
Vyote visiwa hivi.
Ndio.
Baba.
Kwa nini wapiga saluti?
Kwa nini?
Baba na acha mambo yako bwana.
Kuna nini?
Acha mambo yako bwana.
Kisiwa tu
Kisiwa tu.
Acha mambo yako bwana.
Kwani Tanzania kuna visiwa vingapi?
Kumbe wewe hujui. Hujui.
Mimi sijui. Mimi nimezaliwa Ukerewe.
Ehe.
Nimesoma Ukerewe, nimeanza maisha ya mpira.
Umezaliwa Ukerewe, hujakutana mitihani yoyote kwa Ukerewe?
Kama mitihani gani?
Mitihani ipo katika maisha.
Kama mitihani gani kwanza nazungumzia?
Kujaribiwa jaribiwa hivi.
Maisha.
Sehemu yote hiyo vitu vipo.
Kipemba ndo Ukerewe. Hivyo wewe Ukerewe mchezo wewe.
Subiri.
Sasa mimi ukiniambia wewe mimi nakujua kwa sababu si uko huko.
Huyu
Ukerewe?
Si Mwanza yote ile.
Mwanza, huyu Ukerewe anakuja.
Kile si Mwanza.
Huyu mimi hatujakutana polisi.
Na kwa nini Ukerewe hamna timu?
Mbona ilikuwepo?
Ukerewe
Inaitwaje?
Zilikuwepo timu nyingi.
kulikuwepo na timu nyingi, lakini ndio hivyo hazijafanikiwa kufika katika level kubwa.
Kufanikiwa kufika level fulani
Lakini katika sehemu ambayo naweza nikasema ina vipaji
ina vipaji.
Ukerewe.
Ukerewe. Katika sehemu ambayo ina vipaji
Kwa hiyo unawashauri wadau watafuta vipaji waende Ukerewe.
waende.
Kwa hiyo Ukerewe pakubwa.
Ni kisiwa kikubwa.
Ni kubwa kabisa.
Magari yapo.
Yapo magari yapo.
Kila kitu. Kila kitu unachokijua wewe ambacho kiko hapa kule kipo.
Kipo.
Wewe Ukerewe ulifuata nini?
Sasa katika nani mihangaiko hii hapa na pale.
Mmeongeza nini?
Huyu hatujakutana polisi.
Si maisha yetu
Umesikia? Huyu hatujakutana polisi.
Eh? Ah, huyu kitambo.
Kitambo.
ni katika watu ambao tunajuana sana ni polisi pia ni
Na tumeaso sana na mwanangu Kipemba. Mimi na Kipemba.
Bwana Kevi.
tunajuana.
Lakini Pamba mkukutana.
Pamba tukukutana, lakini kabla ya Pamba pia tuishie kukutana timu moja ilikuwa ya bingwa mkoa Mwanza Ndovu tumecheza.
Pamba tulishakutana kwenye bingwa mkoa inaitwa Ndovu Mwanza.
Kumbe Kevi umepambana kitambo.
Tumepambana, hatujawahi kukata tamaa. Kukata tamaa
Unajua katika
Of course ndio mpira wetu.
dhambi.
Lakini uko vizuri.
Kukata tamaa.
Tatizo la nchi yetu ni kwamba tuna mtindo, kuna majina yanatutesa katika ulimi wetu. Watanzania tunaishi kwa kusikia. Kwa hiyo nikishasikia huu ni mti, nikisikia sina haja ya kutumia ubongo wangu kuamini huu ni mti.
Kujua ni mti.
huu ni mti
Saa nyingine kumbe sio mti, ni kichuguu. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kusikia. Lakini tulikuwa tunaishi kwa kuona.
Wana
Bonge la golikipa.
kwa
Mimi mechi ya Yanga, kwanza mechi ya Yanga ile.
Mimi niseme jambo moja. Katika maisha yangu ya mpira nimeshakutana pia na changamoto, lakini kuna kitendo kilifanyika baada ya mechi ya Yanga.
Sema.
Nitamshukuru sana Diarra, goalkeeper wa Yanga.
Screen protector.
Ndio. Yule ni goalkeeper mkubwa. Haiwezekani mechi kama ile inaisha, anakuja kunitafuta chumbani, ananikabidhi glove.
Haiwezekani.
Kanitafuta anaambia una uwezo mkubwa sana.
wana uwezo mkubwa.
Kavua glove anayoitumia Diarra, kanikabidhi mimi.
Gloves za Diarra unazo.
Ninazo, kanikabidhi.
Ziko geta.
Kaja vyumbani.
Kanitafuta chumbani. Goalkeeper iko wapi? Kanifuata.
Ulifanya kazi ile mechi.
Kanambia nipush
Sasa wale ma professional wale, utofauti wa wale na sisi, wale wana appreciate.
kazi ya mtu anayoifanya.
Kazi ya mtu. Sawa sawa.
Golikipa yote wa Tanzania mkubwa sasa kukufuata.
Sijawahi kufuata. Ndo
Labda tukio lijatokea. Tukio litakuja litokee mbele, tutaona atakuja.
Kikubwa tuombe Mungu. Yote yanawezekana.
Bana haiwezekani, wacha hamna.
Inawezekana.
Usikatae.
Haiwezekani.
Kwa sababu gani unajua?
Kwa sababu gani?
Uongo bana, hawezi bana yeye.
Ngoja kwanza.
Sisi tunakunja.
Diarra. Sawa, ngoja.
Haiwezekani.
Ngoja sasa.
Mimi sitaki.
Inawezekana.
Ngoja, umeona Diarra kakutana na tukio kama lile, kakubali mwenyewe.
Inawezekana. Kafanya vile.
Sasa bado mechi zinaendelea.
Zinaendelea.
Atakuja wengine, atakutana mwingine, napinga
Tutakutana na mwingine, tutaona. Inawezekana.
Atakutana mwingine
Labda kwa kuwa wameona hapa.
Inawezekana.
Labda kwa kuwa wameona hapa.
Sawa, lakini
ndo
Wewe wabongo sisi hivi.
inawezekana.
Hatuwezi, nakwambia.
Kuna tunamaliza game, si ndio? Kuna kwenda kumpa mtu fair bana, fresh fresh.
fresh
Umeelewa? Lakini kuna kumappreciate mtu, umemkubali kazi yake.
kumkubali mtu,
Yule kaja kukuappreciate.
kakubali kazi yake.
Kanitafuta tayari, tulishapeana fair kiwanjani.
Ndio iko mimi sitaki haiwezi kutokea.
Vipo vinatokea, vipo
Tumepeana fair kiwanjani. Baada ya pale Tushaenda vyumbani, kaja kunitafuta tena chumbani.
Kaja, yani kaja kaingia vyumbani, sisi tuko tunabadilisha nguo nini nini, tushangaa mtu.
Tunabadili.
Mimi nimeshangaa namuona anaingia
Anaulizia goalkeeper yuko wapi.
Kaja na mijezi yake.
na mijezi zile fulu kabisa unapo. Yani katoka uwanjani, kaja kaingia ndani, kamkabidhi gloves, kampa mkono pale, kamkabidhi gloves, katoka.
Tushasalimiana kiwanjani kaja.
Watanzania basi tuwaige basi hata ma professional wanavyo appreciate watu, yani kuna vitu tofauti. Sasa leo ndo naamini kwamba hawa wageni waliokuwa nchini kwetu wana vitu tofauti. Tunatakiwa tuige. Yani usikaze tu, yani wewe si tayari uko timu fulani, basi mwenzako akifanya kazi yani unampongeza tu. Unafahamu eh? Lakini hebu fikiria tukio la Diarra. Tufikiria. Jamaa gloves anazo. Utazivaa zile au ndo utazitundika tu?
Nazitumia, siwezi kuacha kuzitumia.
Heshima, unajua heshima lazima iwe.
Mikono ya Diarra.
Naitumia.
Sikumbukumbu.
Mechi ya polisi kazi ulifanya. Golikipa.
Nazitumia.
Golikipa, mimi ndo ningekuwa na mamlaka. Kipa namba 2 national team wewe. Mamlaka ndo sina, kwa hiyo kukusaidia siwezi.
Wetu.
Wewe una mamlaka
Sina
Tuombe Mungu.
huko.
msaada wa aina yoyote.
Tuombe Mungu. Mwisho wa siku kila kitu kinaonekana, vitu hadharani.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Nchi
Inawezekana tu.
kwenye mpira.
Kwani wale wamepata vipi?
Ndio wale wamepata vipi?
Kwani wale wamefika vipi kule? Si hivyo hivyo tu.
Bana niache mimi sitaki.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Nyinyi mmezoea unafiki. Mnapenda kuongea unafiki.
Sasa si wakati wa Mungu
Wakati wa Mungu, wakati sahihi.
Bana nchi ngumu.
sahihi. Nchi ngumu kweli.
Nisikize mambo kitu kimoja, nisikize kitu kimoja kidogo.
Sawa.
Ligi ngumu Afrika ni Misri.
Ndio.
Ligi namba 1 Afrika ni Misri.
Messi.
Tunaye Mtanzania anacheza ligi namba 1 Afrika, Himid Mao Mkami.
Himid Mao.
Imebidi mao wewe mkame.
Sahihi.
Kikosi cha kwanza, midfield ya juu.
Anaanza.
Lakini
Ushamsikia sio kuitwa kwanza, kuzungumziwa kwenye vyombo vya habari.
kuna kipindi mwa alikuwemo.
Kipindi kilifika hapa. Kipindi ndio kimekufa hapa na kipindi kimeishia hapa. Sisi tunaumwa wewe. Nipe mic yangu. Vua mic, vua mic. Ushawahi kumsikia anazungumziwa?
Kwamba
National team anaitwa.
kuna kipindi kwa naitwa, kuna kipindi kwa naitwa.
Vua mic, vua mic. Vua, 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 vua.
Kuna kipindi ameitwa au?
Nchi ngumu ya sana.